Ndio leo asemaye kesho ni mrongo. Aliye mbele yetu ni shabiki, mwanachama, mkereketwa, mpiga bendera wa klabu ya Simba. Huyu ndo Muhindi wa Simba, miongoni mwa wanachama ambao walipiga press zaidi ya mara moja kukataa na kuupinga utawala na uongozi wa Murtaza Mangungu. Leo yuko hapa. Kipi kimefanya uwepo mpaka mikono katika uongozi wako? Umemalizana na uongozi wako kwanza
Na mimi msimamo wangu ule ule kwamba hatufai,
kwamba Mangungu hawafai?
hatufai, yaani hatufai. Unajua mwandishi, kuhusu mechi ya leo, awali ya yote tumshukuru sana mwekezaji wetu Mohamed Mo kwamba kateua wajumbe wengine wa bodi, kaivunja lile bodi ambayo ndio ilikuwa kelele yetu. Tulipiga sana kelele, na nashukuru kwamba amekuelewa na kalivunja hiyo bodi na kaleta watu wa maana.
Kweli Mangungu mtaki tena.
Mpaka leo simtaki tena, hata kama leo anajiuzuru, mimi naenda sujudu, nasema shukrani.
Simu kidogo
Unajua mimi katika maombi kwa Mwenyezi Mungu yalikuwa mawili yangu. Maombi yangu nilikuwa naomba sana kwa Mungu. Cha kwanza, Mo avunje bodi lake, ambao Mwenyezi Mungu kasikiliza ombi langu hilo, Mo kavunja bodi, tumepata vijembe vishoka ndo tunao sasa hivi. Ila Mwenyezi Mungu ombi langu moja bado hajalisikiliza, ombi la Mangungu kujiuzuru.
Ombi gani?
Lakini ipo siku nayo itafika, mwisho wake utafika,
Ataondoka Simba.
Mangungu ataondoka Simba. Yule narudia na kauli yangu hiyo kila siku, na nakupa kwamba yule ni chawa wa Yanga, ndo anatufelisha kwenye mechi za Yanga.
Mo alikamatwa akapelekwa polisi, ambaye mlikuwa naye kwenye ile harakati ya kuondoa na ama kuupinga uongozi wetu. Mo ameachiwa. Mo, Dr. Mohamed yuko, manake harakati zenu zimeisha.
Unajua Mo usimzungumzie kabisa. Mo ni msaliti.
Dr. Mohamed shabiki wa klabu ya Simba.
Mohamed Mo ni msaliti, msaliti mkubwa. Alikuwa hajapelekwa wala hajashikwa, alikuwa anatafuta hela. Yule ni mroho wa pesa. Mo ni mroho wa pesa.
Dr. Mohamed
Yaani kama ananisikia hata yupo karibu, si yule pale nazungumza, ni mroho wa pesa,
haitwe
amewasaliti.
ametusaliti. Sawa bwana, yule ukimpa fungu anakubadikia hapo hapo. Ndio huyu Mo.
Eh,
Sisi tuna msimamo, sisi wenye harakati, sisi hatutaki hata shilingi ya mtu wala hatutishiki. Umeelewa bwana? Hatutishiki. Kwa hiyo mimi nasema mwandishi kwamba leo kwa vile tuna imani na bodi iliyochaguliwa mpya chini ya mwenyekiti wetu Magori, tuna Babra, tuna jembe lingine kali, yule mimi namuita Kisu Mkwabi, ambaye anajua fitina za ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo tuna imani na hao watu, na imani kwamba huyu chawa wa Yanga na imani kabisa kwamba hajashirikishwa leo kwenye mechi ya leo, kwa sababu anaonekana kabisa huyu ni mtu wa Yanga. Mwandishi katika baadaye kumchagua kuwa mwenyekiti alituahidi kwamba yeye atakuwa anaifunga Yanga kila wakati, lakini juzi alipohojiwa na mwandishi alikana kwamba hajaongea hivyo, na watu klipu tunayo, au nikuonyeshe?
Clip ya Murtaza Mangungu akiwaahidi wanachama na mashabiki kwamba utawala wake utainyanyasa, utaisasambua, utaikwarua, utaichapa klabu ya Yanga.
Ndio.
Ushahidi sasa, mambo kwa ushahidi. Kazi nimeitaka na kazi naifanya kwa sababu kazi naiweza. Muhindi wa Simba anatoa ushahidi wa mwenyekiti wa klabu yake, namna ambavyo aliwaahidi kwamba ataifunga Yanga, na juzi kwa mwandishi wa habari amekataa na akataka watu wampe ushahidi atoe milioni 10. Sasa Muhindi wa Simba hayuko nyuma.
Simu rudi nyuma, simu sina zoom hiyo kaka, ina zoom au kuonesha.
Sasa mbona amesahau ahadi yake?
Ndio hiyo tunasema kwamba huyu anatumika na Yanga, na mimi mpaka kufa kwangu nitasema mpaka huyu aondoke. Huyu ni chawa wa Yanga, huyu ndo kila wakati anatupigisha na Yanga.
Mwandishi, mwaka jana sisi Simba timu ilikuwa nzuri, timu ilisimama, tulifika mpaka fainali ya CAF. Kama timu yetu ingekuwa mbaya tusingefika fainali. Ligi kuu tuliperform mpaka mechi ya mwisho, ndo katufelisha huyo huyo mpaka tumekosa ubingwa. Kwa hiyo ana mapungufu mengi, alafu anasema kwamba mimi niko tayari kutoa milioni 10. Sasa ampe huyu mwandishi milioni 10.
Leo vipi?
Alafu mimi nasema hivi, mimi mara Kamwe kanifurahisha sana Ali Kamwe.
Ali msemaji wa klabu ya Yanga amekufurahisha Muhindi wa Simba?
Ali Shabani Kamwe Kanifurahisha.
Kwa kipi mzee wangu?
Kwa hicho alichoonyesha clip kama nilivyokuonyesha.
Ushahidi
Ushahidi akatoa na akasema kwamba mimi nataka hizo milioni 10 anipe mimi.
Unashauri Mangungu
Ampe milioni 10, ampe milioni 10.
Kwa sababu
kaleta uthibitisho kwamba kweli aliongea lakini alikana. Alafu kingine kauli yake ambayo ni chafu kabisa na sijaipenda na kweli naikana, akasema kwamba mimi Mswahili ndio maana mnaniuliza. Alikuwa anamaanisha nini hapo? Kauli chafu, huyu jamaa ana kiburi
kwamba yeye ni Mswahili.
Anaongea anamaanisha nini hapo mwandishi? Kwamba mtu anapoongea kwamba mimi Mswahili ndio maana mnanionyesha, ina maana alikuwa anamlenga Mo.
Kwamba Mo agusu sababu
Kwamba kwa Mo kwa nini msimulize? Sio agusu, kwa nini msimulize pia Mo? Ndio alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo hizi kauli zake awe anaangalia sana anapoongea.
Muhindi,
leo vipi leo? Leo vipi?
Alafu mwandishi kingine Nafikishia ujumbe sana kwa viongozi wangu kuhusu swala la sisi kufungiwa na kupigwa faini.
Sema kingine.
Umeona bwana mwandishi, Ujumbe wangu kwamba kuna washabiki ambao sio wa Simba lakini wanavaa jezi za Simba na kuharibia brand ya Simba.
Hapo ujumbe gani? Kweli wapo sio Muhindi wa Simba?
Wapo wengi sana. Ndio maana mmojawapo ni Mchome.
Mchome.
Huyu Mchome ni mshabiki wa Yanga Utopolo. Anavaa jezi yetu ya Simba, anatuharibia brand yetu. Kwa hiyo Mchome uangalie sana. Na wapelekea ujumbe viongozi wangu kwamba huyu Mchome wamchukulie hatua kubwa sana na kali sana. Asiwe pewe jezi ya Simba, asivae. Wewe mwandishi yule kama ni Simba, kwa nini asije aje mechi za Simba, anakujaga mechi za Yanga tu na anashangilia? Kwa huyu mtu ni Yanga, lakini anatumia brand yetu kutuharibia.
Ndio mnafungiwa na CAF.
Ndio maana tunafungiwa watu kama hao wapo na tunao.
Kina Mchome wako wengi kwenu Simba.
Wako wengi na wanatuharibia. Kwa hiyo huu ujumbe pia nawapa viongozi wangu kwamba hili swala walifuatilie sana, na kama huyu Mchome achukuliwe hatua za kisheria.
Muhindi, tumeona kauli za viongozi wa Young Africans siku kadhaa nyuma.